Moyo wangu na vidonda vingi, moyo wangu umebeba mengi, moyo wangu na mambo mengi,
Woo! Let's go.
moyo wangu umeumizwa na mengi, moyo wangu na vidonda vingi, moyo wangu umebeba mengi, moyo wangu na mambo mengi. Si ni bora tu ukusifu wewe, si ni bora tu ukuinue wewe, Mungu uliye juu ukuimbie wewe.
Inatosha sana kutambua kwamba tayari Komando wa Yesu yuko ndani ya mjengo leo tarehe 26 ya mwezi wa 4. Karibu sana bro.
Asante sana kaka, asante.
Hongera sana kwa huduma njema.
Mungu ni mwema, namshukuru.
Wow, safi sana. Mwaka 2023 naamini umeuanza vizuri au ulianza kwa misukosuko?
Ndio. Nimeanza vizuri.
Okay. Na mwaka uliopokea ukiwa Tanzania ama ukiwa Kenya?
Nilikuwa nipo Tanzania.
Ulikuwa uko Tanzania.
Yeah, ndio.
Okay, safi sana. Sawa, tumeona umetuletea zawadi nzuri ya moyo wangu. Wimbo fulani hivi amazing sana. Nimeona watu wanalia sana, watu wanaumia sana.
Mm. Mm.
Yani sijajua connection ya moyo wangu na watu kulia vile, maanake naona challenge nyingi watu wanalia sana.
Mm. Mm. Mm.
Kabla ya kuwafikia watu, wewe mwenyewe binafsi moyo wangu umekuwa ni wimbo wa aina gani kwako mpaka unaenda studio kurekodi?
Mm. Moyo wangu kuna unajua mara nyingi sana unapata nyimbo kupitia maombi, unapokuwa kwenye maombi, lakini pia unaweza kupata nyimbo katika mazingira tofauti tofauti.
Ndio. Oh yes.
Lakini mimi huo wimbo niliupata nikiwa kwenye maombi na pia nikiwa na vitu ambavyo vinausumbua moyo wangu.
Oh yes. Ndio, ndio.
Ya, nilikuwa na maswali ambayo najiuliza. Unajua kuinuliwa ni kitu kingine, lakini changamoto za kuinuliwa huwa ni nyingi sana. Unakutana na vitu vingi sana, unaumizwa, unafanya nini, lakini mwisho wa siku moyo unakuwa unaumia, unalia ndani kwa ndani.
Ndio. Oh yes.
Kwa hiyo nikajikuta tu kuna kitu kinasema kwamba moyo wangu umeumizwa na mengi, lakini pamoja na kuumizwa, si ni bora tu muimbie Yesu, si ni bora tu muinue Mungu kuliko kwamba kuupa nafasi na kuanza kuyafikiria yale ambayo yapo ndani ya moyo ambayo yameumiza moyo.
Ndio. Yeah.
Sasa si afadhali yapuuzie, si afadhali niweke pembeni ni muabudu Mungu.
Oh yes.
Kwa hiyo nikapata hilo wazo na hiyo idea, na hapo hapo nikapata wazo kwamba kwa kuwa ni kitu ambacho nazungumzia moyo wangu, natamani ikiwezekana nipikiwe huu wimbo, nitengenezewe na mtu mwingine.
Oh, ndio. Okay.
Yeah. Kwa hiyo mazingira yalikuwa hivyo.
Sawa sawa. Yalikuwa hivyo. Okay, kwa hiyo umeanza na wewe kwanza. Huu wimbo umeanza na maisha yako kabisa.
Ulianza kwanza kunihudumia mimi kwanza.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kuna nyakati mtu anaweza akawa na mafanikio lakini ndani kuna vitu vinaendelea kwenye moyo wake.
Yeah, mafanikio mimi nilikuwa sielewi maana ya mafanikio.
Eh? Okay.
Nilikuwa sielewi maana ya kuinuliwa. Nilikuwa naambiwa kwamba unapoinuliwa na adui pia wanainuliwa, wanakuwa wengi yani.
Ndio. Yeah. Ndio, ndio.
Nilikuwa sielewi, lakini baada ya Mungu kufanya kitu kwa maisha yangu ndo nilikuja kugundua hicho kitu.
Oh yes.
Lakini mwisho wa siku kwa sababu huwa sina nafasi ya kuvipa nafasi, huwa nampa Mungu nafasi kubwa kuliko kitu kingine chochote.
Ndio.
Kwa mwisho wa siku huwa napotezea tu na naweka pembeni, maisha yanaenda.
Oh yes. Okay.
Yeah.
Wimbo umeurekodi ukiwa upo Kenya ama uliporudi Tanzania ndo ukaurekodi ukauachia, ama ulikuwa umeshaurekodi uliporudi ndo ukauachia?
Huu wimbo nakumbuka niliurekodi, baada ya kurekodi nikaenda Kenya.
Ehe. Oh yes. Kwa hiyo uliacha umesharekodi kabisa.
Nilikuwa nisharekodi.
Sawa sawa.
Kabla sijautoa nikawa kama sijaukubali hivi.
Yaani ulikuwa uelewi kabisa kwa upande wako.
Nikawa siuelewi ya.
Aya.
Baada hapo tena nikarudi studio hiyo hiyo. Ya, nikasema kwamba kuna ya mixing doctor, si mixing doctor sijui.
Studio gani? Mixing Doctor huyo huyo.
Yes. Kwa hiyo ikabidi nirudi sasa nikaenda kutengeneza wimbo unaosema Salama.
Ndio, ndio.
Ina maana huu ndio ulianza kabla ya Salama.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nikaenda kutengeneza wimbo wa Salama, nikaachia wimbo wa Salama.
Sawa sawa.
Baada ya hapo sasa nikawa nasikia tena ule wimbo ambao nimeuweka pembeni, yani unaongea na mimi kwamba kwa nini umeniweka ndani?
Ndio. Ehe.
Kwa nini usiniachie? Sasa nikaangalia mazingira, mbona mazingira ni magumu, niseme naachiaje?
Yeah.
Lakini nikasikia tu, nakumbuka siku hiyo hata mama watoto walishangaa sana kwa sababu nilitoka chumbani nikaja sebuleni mida ya saa 5 usiku na mpaka saa 12 niko sebuleni naimba tu narudia rudia wimbo.
Mke wako. Ehe. Ndio. Du.
Nimeweka flash kwenye nini. Kwa hiyo nilikosa usingizi siku hiyo.
Oh yes.
Na siku hiyo hiyo nilivyoamka tu asubuhi nikachukua audio nikaweka YouTube.
Okay.
Siku hiyo hiyo.
Ikapanda YouTube.
Yes.
Sawa. Video ulikuwa umeshaishoot ama uliporudi Ilikuwa bado.
Ilikuwa bado.
Okay.
Maana nakumbuka video nimeshutiwa siku moja na siku ya pili na kuweka YouTube.
Du, si mchezo.
Yeah.
Na inawezekana katika nyimbo zako huu wimbo ndo umeenda haraka zaidi kwenye kuuandaa. Yaani kama video umefanya tap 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 na
Yaani au kuwa na maandalizi makubwa kwa sababu ni kitu ambacho ni msukumo tu, si kwamba ulikuwa umejipanga.
Oh yes. Ndio.
Kwa mwisho wa siku nilimwambia tu director kwamba nataka video ya wimbo huu na nataka kwa sababu kwa kipindi hiyo nilikuwa na safari ya kwenda Mbeya.
Oh yes.
Kwenye tukio la Pasaka. Kwa hiyo nikamwambia kwamba kabla sijapanda ndege siku ya Jumamosi, nataka huu wimbo kesho uwe YouTube.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumeshuti leo, usiku nikaenda kukesha naye tunafanya editing.
Ehe. Ndio.
Asubuhi nikakabidhiwa video, nikapeleka kwa mtu ambaye ananisaidia kuweka vitu kwenye mtandao. Mimi niko kwenye ndege huku wimbo una load.
Du, si mchezo.
Yeah.
Na umetembea kweli kweli kwa sababu una wiki mbili alafu watu zaidi ya 70,000 wamekwisha kutazama, yani unaitafuta 100,000 ndani ya wiki mbili.
Namshukuru Mungu. Yes. Yes. Ndio.
Ni watu wengi sana.
Yeah.
Idea pale location, yani nani kaitoa hii idea? Nimeipenda idea hii. Hii idea kubwa sana hii.
Mara nyingi sana mimi idea za video natoaga mimi.
We, okay. Unamwambia sasa direct.
Yani alafu sasa namtafuta yule ambaye atanielewa. Maana si kila director ambaye utamwambia idea yako akakuelewa, mwingine anaona kama unamfundisha kazi.
Oh yes. Okay.
Ya, lakini huyu jamaa ambaye anaitwa Ego ni mtu ambaye huwa ananisikiliza na huwa ananipa picha ya kile ambacho nakitaka.
Ego View.
Ya, kwa mwisho wa Debro.
Okay, Debro sasa huyo.
Kwa hiyo mwisho wa siku nilipata hilo wazo na nikamwambia na mimi nataka video iwe 1 2 3.
Oh yes. Ndio.
Na kweli imekuwa hivyo.
Da. Na comment za watu unazizungumziaje baada ya video kutoka?
Yeah.
Watu wanasemaje?
Mimi niseme kwamba hizi nyimbo huwa zina kila wimbo na upepo wake.
Okay.
Yeah, yani comment za huu wimbo naweza nikasema ni kubwa kuliko hata Yamebadilika.
Ndio. Hebu tupe utofauti wa zile, yani katika comment ambayo inaonyesha sasa, hii imekuwa tofauti sana hata na zile zilizotoka huko nyuma.
Comment nyingi ambazo nimezipata ni zile ambazo zimenifanya na mimi nijiulize, kwani kweli niko hivi? Yaani watu wananifuata moja kwa moja wananiambia kwamba unachokifanya na wewe ulivyo ni vitu viwili viwili tofauti.
Tofauti. Okay. Lazima ujiulize.
Yaani mtu akikusikia unachokifanya kama hajakuona, yaani hajakutana na wewe, anakuwa na picha yake tofauti.
Si mchezo.
Kwa hiyo watu walihudumiwa ndani na baada ya kuona clip ambazo zinatumiwa ni watu wanalia, si Waislamu, si Wakristo, dini zote, rika zote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wanatoa, unajua kwenye mtandao mtu anaposti analia ni kitu kingine.
Ndio.
Kwa sababu wakati mwingine kile kitendo cha kulia hadharani huwa kama aibu. Lakini watu hawaoni kwamba aibu, wanaposti, wanaweka kwenye mitandao, wanalia.
Ya, ni kweli. Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinigusa sana sana.
Okay. Na hakuna ambaye anaigiza. Maanake mtu akiweza kuona hivi sasa, wanaigiza kulia au.
Tena mimi za kuigiza sikuposti.
Oh yes.
Kuna zile ambazo wanaweka image zile za machozi, hizo nilikuwa siposti.
Za vitu gani vile?
Hizo ndo nyingi.
Oh yes.
Lakini nilikuwa posti zile ambazo watu uhalisia, yani wanatoa machozi, watu wanalia mpaka kamasi inatoka.
Yeah. Eish. Si mchezo aisee.
Kwa hiyo nilikuwa sijui hata nisemaje. Yeah.
Jamani, wimbo ni wa moto. Hebu twende YouTube.